Still on IEBC politics, leaders from Kajiado County have called on the Interior Cabinet Secretary Joseph Nkaissery not to relent on dealing with opposition protests against the Independent Electoral and Boundaries Commission. Kajiado East Member of Parliament Peris Tobiko told Nkaissery to urge police to use even more force in dispersing CORD protests scheduled for Monday at IEBC offices. Former Interior Cabinet Secretary Joseph Ole Lenku, who is also eyeing the Kajiado governorship seat, urged Nkaissery to protect IEBC officials with everything he's got.
Walete swala bungeni ndio tuweze kumalizana nayo pale na tuambie wananchi wa Kenya ile njia tutafuata, njia ya amani. Wakiendelea na hii yao, mimi nitasema Mheshimiwa Nkaissery ashikilie usukani vizuri na hakikishe Kenya imebaki amani, na kama ni lazima watu wapewe waendelee kukula tear gas, tear gas iongezwe.
Kwa viongozi kukaa kama hakuna sheria inaongoza. Watu wa IEBC wako ofisi kwa njia ya sheria, na kama inapaswa watolewe, watolewe kwa njia ya kisheria. Viongozi kwenda kuambatana, kulumbana na polisi na kufanya furugu haistahili, kwa sababu kama taifa tuko na sheria na kama wananchi lazima tufanye njia yetu kisheria. Upinzani wetu ambaye wanategemea kwamba watakuwa siku moja serikali, hiyo sio njia.